Kabisa.
Niko fresh, mambo vipi?
Salama kabisa.
Salama salama.
Inabidi kwanza tusalimiane sana ili uwe comfortable.
Kesha.
Willy, soko la suti sasa hivi limekuwa ni soko kubwa sana na ukiangalia kila mtu amekuwa akitengeneza suti. Natamani kujua utofauti wako na watu wengine uko sehemu gani?
Asante. Soko la suti ni soko zuri na watu wengi wanafanya kama ambavyo unasema, na inategemea, kuna suti ambazo zipo tayari, yani ready made suits, na kuna suti nyingine ambazo ni za kushona kama ambacho sisi tunafanya. So inategemea mtu anapenda kitu gani na anahitaji kitu gani kwa wakati huo. Watu wengi huwa wanapendelea suti ambazo ni za kushona, ambazo tunaita ni custom made, ambayo inashonwa kwa ajili ya vipimo vyake, tofauti na suti nyingine, kwa sababu suti za kushona inakuwa ni suti kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu wengi au kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana huwezi kukuta kwenye suti za kushona zikawepo na suti nyingine na vitu kama hivyo. So tunachokifanya sisi, tunashona suti kwa ajili ya mtu kulingana na vipimo vyake, kulingana na mwili wake na specifications zake ambazo anazihitaji yeye mwenyewe. Yes.
Mtu anaposema ubora wa suti, ubora wa suti ni upi? Yaani mpaka suti iwe bora inatakiwa kuwa na vitu gani hasa?
Sawa, suti ambayo iko bora, kitu cha kwanza ni customer preference, yani chaguo la mteja yeye mwenyewe anapenda kitu gani. Inaweza ikawa suti nyeusi ni bora kwangu mimi au naipenda kwangu mimi, lakini mtu mwingine asiipende au wewe usiipende. Mimi naweza nikasema naweza kuvaa suti ya labda ya kijani, wewe ukasema mimi sipendi kijani, labda mimi ni mweusi siwezi kuvaa kijani na vitu kama hivyo. So suti ili iwe nzuri na iwe bora inategemea kwanza mtu yeye anapenda kitu gani. Iko ni cha kwanza, na cha pili, ubora wa suti ni kulingana na jinsi ambavyo inamfiti mtu vizuri. Kulingana na miaka inavyozidi kwenda, kila siku styles zinakuja na zinabadilika. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanavaa labda suti kubwa, mtu ndo anaona anakuwa amependeza. Siku hizi suti zinakuwa slim fit kidogo, ndo zinakuwa zinapendeza zaidi. Kwa hiyo inategemea mteja anahitaji kitu gani, na katika hivyo vitu ambavyo anakuwa anavihitaji ndio sisi tunamfanyia, then suti yake inakuwa bora zaidi.
Kuna huu tofauti, kuna suti za mafundi wa Manzese let's say na suti za watu wengine. Natamani kujua sana utofauti uko wapi, kwa sababu unakuta kuna sehemu zingine suti inashonwa kwa 500,000, lakini suti hiyo hiyo unaweza kukuta pia sehemu nyingine inashonwa kwa 200,000, nyingine pia unakuta inashonwa kwa 100,000. Hapa utofauti unakuwa kwa sehemu gani exactly?
Aha. Utofauti wa kwanza kwenye suti kulingana na bei ambazo wote mnaweza mkuta wote kama unavyosema wote mnashona, lakini bei zinakuwa tofauti tofauti. Na tofauti ya pili ni kwenye finishing za suti. Finishing huwa zinatofautiana kulingana na mtu anafanyaje. So finishing tunachoanza kuongelea ni kwamba kwenye kuanzia vifungo vilivyowekwa, jinsi ya utoboaji wa matundu ya vifungo, pasi imekaaje na vitu kama hivyo, ndio vinaweza kuweka ubora wa suti ikawa tofauti, suti ya sehemu fulani na suti ya sehemu nyingine.
Natamani kujua sana sheria za suti, kwa sababu kila mtu amekuwa akivaa suti, lakini huenda wengi tukawa tunavaa lakini hatujui sheria za kuvaa suti. Hivi ni kweli kwanza ukivaa suti hutakiwi kupanda daladala?
Yeah, inawezekana, lakini kwa wenzetu ambapo suti labda tuseme ndo zimetoka, hawachukulii labda vitu kama daladala na nini ni vitu kwamba kama huku sisi ambavyo kwetu vipo. Ndio maana unakuta kule kuna treni, watu wanaenda kazini wamevaa zao suti, wanapanda treni, wanapanda mabasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani, labda kwa vile tu kwa ustaarabu wa huku wa daladala umekuwa ni mgumu kidogo, ndio maana inakuwa ni kazi mtu kuwa umevaa suti then ukapanda daladala. Lakini kisheria za suti, suti inategemea unavaa suti gani na unaenda wapi. Kwa mfano huwezi kuvaa suti ya sherehe unaenda kwenye kikao, inakuwa ni kitu ambacho sio sahihi. Au unavaa suti ambayo iko too official, yani ya kikao sana, then unaenda kwenye party ya usiku na vitu kama hivyo. So ni vitu fulani vidogo ambavyo unaweza kuzingatia wakati unavaa suti, ni vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ni professionalism. Inategemea sehemu, kwa sababu napoongelea professionalism naongelea pia kuna masuala kama ya specialization na experience. Ukiwa na umespecialize kwenye hiki kitu, let's say unafanya hiki kitu kwa muda mrefu, unapata experience. Kwa hiyo umespecialize, unafanya labda suti, suruali, sijui mashati na nini na vitu kama hivyo, umeweka vitengo ambavyo vinaweza kufanya vitu kama hivyo, inakuwa ni rahisi zaidi kwako wewe kuweza kutoa kitu kibora na kitu kizuri zaidi. Tofauti na labda mtu mmoja anafanya kila kitu, huyu anafanya hiki, anashona kila kitu yeye. Hata kwenye kudeliver itakuwa ni ngumu kwake kudeliver on time.
Yes, ndio maana unakuta lazima huku kuna ubora zaidi, na ndio maana unakuta sehemu nyingine bei ni kubwa kidogo, sehemu nyingine bei sio kubwa sana, inategemea tu.
Okay, kwa hiyo hapo unataka kusema wewe kwenye swala la ule msemo unaosema fundi wa kweli kinyozi, wewe kwako haukuhusu kabisa.
Hata mimi fundi mkweli.
Umesema kwamba kwenye suit kuna aina tofauti tofauti. Kuna za kuvaa kwenye sherehe, lakini pia kuna hizi zingine ambazo ni casual suit. Natamani kujua utofauti unakuwa uko wapi, kwenye kitambaa ama ni aina ya utengenezaji?
Aha, utofauti unakuwa kwenye design ya suti ambayo ipo. Mfano, unakuta suti labda imechanganywa, labda ina vitu kama velvet, imevaliwa labda na bow tie. Hiyo ni suti ambayo ni ceremonial suit, kwamba suti ya kwenda nayo kwenye sherehe. Huwezi kuvaa suti kama hiyo ukaenda kwenye kikao, kazini na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna business suit. Business suit ni kwamba unakuta tu ni suit plain, labda vifungo viwili, imevaliwa na tai yako ndefu, ambayo suti zile rangi ambazo sio za kushout, let's say labda kama nyeusi au kijivu, umeona, au labda dark blue, navy blue. Hizo ni suti ambazo ni business suit, kwamba utakuwa nazo tu, utavaa na tai yako ndefu, utaenda kwenye kikao, utaenda kazini na vitu kama hivyo.
Na hii ulovaa wewe ya kwako?
Hii niliyovaa mimi ni business suit. Yes, japo sijaivalia na tai, lakini unaweza ukaivaa sehemu yoyote na kwenye business na vitu kama hivyo ikapoa tu.
Umekuwa umetaja hapo baadhi ya tie, ball tie pamoja na long tie. Natamani sana kujua hizi tie zina sehemu zake za kuvalika ama unaweza kuvaa popote pale? Nikaja ofisini mimi na ball tie ikawa fresh kabisa.
Aha, kama nilivyosema, bow tie ni ile tai fupi ambayo yenyewe vizuri zaidi ikivaliwa kwenye sherehe ama ni ceremonial. Lakini hizi necktie ni zile tai ndefu ambazo zenyewe ndo vizuri zaidi kuvaa kwenye vikao au kwenye ofisi na vitu kama hivyo.
Kumekuwa na trend sasa hivi ya maharusi kuvaa shouted colors za suti zao. Natamani kujua ni ushauri gani ambao unatamani kuwapa kwa hawa mabwana harusi ambao wanategemea kufanya sherehe, rangi za suti gani ambazo wanaweza wakazivaa na bado wakaonekana wako fresh zaidi.
Mimi ambacho huwa nashauri sana ni mtu kuvaa tunaita timeless color, yani rangi ambazo hazipitwi na wakati, kwa sababu vitu kama trend ni vitu ambavyo vinakuja na kuondoka. Harusi mara nyingi wengi wanaoa mara moja tu, utaonyesha hadi picha ya watoto wako. So fikiria umevaa suti ambayo ilikuwa ina trend tu mwaka huo, unakuja baadaye unaangalia zile picha unaona mbona nilivaa kitu cha ajabu na yes na vitu kama hivyo. Lakini suti kama nyeusi ni suti iko miaka na miaka. Hamna mtu atakaye kushangaa kwamba ulivaa suti nyeusi. Hamna mtu atakaye kushangaa kwamba ulivaa labda rangi navy blue au rangi ya kijivu. Hamna mtu atakaye kushangaa. Lakini ukavaa labda vitu fulani ambavyo havieleweki sana, inakuwa ni mtu anakushangaa kwamba ilikuwaje ukavaa kitu kama hicho. So I would go for a timeless suit ambayo haipitwi na wakati, lakini pia iwe neat, isiwe na mambo mengi. Mtu mwingine anakuta labda na makorokoro mengi na vitu kama hivyo. No, it should be neat kwa sababu ni siku ya harusi. Pia mara nyingi nashauri watu labda unavaa nyeupe, ni kama mwanamke anavyovaa labda shela, cause inaonyesha purity, yani ule uclean wa siku yenyewe ya harusi. Yeah.
Twende kwenye suit. Kuna aina ngapi za suit? Maana wengine tunazijua labda kuna single button, double button, kuna hii ya kwako. Natamani kujua ziko aina ngapi za suit.
Well, kwenye aina za suti zina base kwenye design zake. Design za suti ziko tatu, ambapo kuna moja inatokana na hizi kola ambazo za suti. Kuna ya kwanza ambayo inaitwa peak lapel. Peak lapel ni kola ambayo inakuwa imetengeneza kama kimgongo hapo au kama kikilima kwenye hapa. Lakini nyingine inakuwa inaitwa notch lapel. Notch yenyewe kama imekata hapa kidogo. Lakini nyingine inakuwa inaitwa shawl lapel, ni ile round collar inayozunguka mpaka nyuma. Kwa hiyo hizo aina tatu then ndo zinaweza sasa mtu akafikiria sasa mwingine ziwe za vifungo viwili, vifungo vitatu, vifungo vingapi, lakini basically ni hizo tatu kwamba kola ndo zinatofautisha suti.
Hii ya kwako ni?
Hii ni peak lapel kwamba ina kimgongo lakini ni 6 button, vifungo vinakuwa 6.